Walinipiga, sijui kama kuna mwingine ashaipigwa. Mimi nilipigwa, unasikianga kupigwa, sikio moja iliisha. Saa hii ndio hiyo sikio imeanza kurudi vizuri, lakini haisikiangi.
What?
Yeah, sure, nilipigwa vibaya sana na siwezi kudanganya, nilipigwa.
Hi, brothers and sisters. Today we have an amazing guest. She is a Kenyan currently at Saudi Arabia. She is Doreen, and she tried to run away from her boss at Saudi Arabia, the worst Gulf country. So I just want her to introduce herself before we go far.
Okay, hi guys, I'm Doreen, the poet. So guys, I just wanna talk about what happened when I tried to escape. Yeah.
Okay, kwa hivyo watu wangu najua mtalearn a lot kutoka kwa guest wetu. Kwa hivyo wacheni atuelezee what happened, kwa nini alitaka kukemboi, kwa nini alikemboi na venye alikemboi ni nini ilimuhappenia huko nje. So Doreen, you are highly welcomed.
Okay, thank you. So ilikuwa hivi, mimi niliingia kwa hiyo nyumba. The first month ilikuwa worst.
Ulikuja Saudi?
Nilikuja Saudi 2020 March. Yeah. So life haikuwa pleasing. Nilikuwa nakula mabaki na unajua tu mimi kama Mkenya kukula mabaki yake, so nilikuwa nasikia vibaya sana kukula mabaki. Kitu ya pili nilikuwa nagombezwa like hata hujafanya kitu lakini yani madamu anaifanya tu ikuwe kitu kubwa, unaona. So mimi kama Mkenya sikuwa napenda kabisa kila kitu yenye ilikuwa inafanyika kwa hiyo nyumba. Kulala nilikuwa nalala masaa 4 ama 3 peke yake. Nalala saa 9, naamka saa 1, like nikaona hapana, maisha inakuwa ngumu sana. So kuelezea watu, marafiki zangu na anti yangu alikuwa nje, alikuwa Kemboi. So nikamwambia maisha si rahisi huku. Akaniambia jueni mgeni, kaakaa kwanza nitakuambia. So nikafika miezi 6 hivi kama tu bado nakula mabaki, but still bado sikuwa napenda hiyo life. Akaniambia nivumilie hadi mwaka mmoja. Kufika mwaka mmoja akapanga plans zote. Si siku ya kukemboi ikafika. We akatuma Mwarabu mweusi. Si unajuanga hao Waarabu weusi? Akamtuma anikujie kama driver sasa. Akakuja na sasa huyu mwenye alinikujia akasema inafaa nitoke saa 7 za usiku. Na tunakwanga tu kwa njia. Sasa mimi hiyo saa 7 za usiku, remember sikuwa na internet. So na sinanga line ya huku, walikataa kuninunulia line ya huku. Nilikuwa nazimiwanga internet kila wakati. So mimi nikachukua, kuna simu yenye ilikuwanga ya nyumba, nikachukuanga hiyo simu kadogo hivi, nikatoa ndani line, nikaweka kwa simu yangu. Zuri haikuwa na password. So nilikuwa na communicate na auntie yangu, ndio sasa auntie yangu ana communicate na huyo mwenye ananikujia. Saa 7 ikafika, kusema nitoke hivi, wakasikia mlango imefunguka kidogo kidogo, watu wakatokea nje ya compound, sasa kwa barabara wakatokea huko, nikasikia kelele mingi. Kumbe huyu driver alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi, unajua kuzunguka zunguka hivi up and down. Yeah, so kuna mwenye alisense kitu, akamuuliza wewe ni wa wapi? Huyu mwenye alikuwa amenikujia kuulizwa hivyo alikuwa mjinga, juu alisema ati mimi nimekuja tu hapa kutafuta ATM. Inaitwa ATM ama inaitwa nini? Na mahali tunaishi ni village, hakunanga kitu kama bank hapo mahali. Si wakajua huyu ni muongo, wakamshika wakampeleka police station, na wakakuja wakagundua si yuko juu walisikia mlango ikifunguka haiko. Nikajificha mahali, na unajua huku kujificha mahali ni ngumu, so mimi nilienda tu nikajisqueeze tu mahali, but finally nikapatikana, nikapelekwa.
Nikapelekwa huko pale huyo mwingine alikuwa amepelekwa, nikazungushwa huku na huku huku na huku, nikamwambia sitaki, nataka kwenda kwa ofisi. So kufika huko nilichange statement juu ningesema nilikuwa natoroka, si unajua ningekuwa nimejiletea maneno. Nilichange statement nikasema mimi nilikuwa natafuta polisi. Nilikuwa natafuta polisi, mimi sikuwa natoroka, hata huyu simjui. Wakaangalia kwa, na unajua wakati nilikuwa napelekwa huko nilikuwa na simu mbili. So nikachukua simu moja nikatoanisha ndani hiyo line yenye nilikuwa nimeweka ndani, nikavunja. Na hii simu ingine venye waliichukua ndio wanajua ni simu yangu, venye waliichukua wakapata hakuna kitu ndani. Kuangalia ati tulikuwa tunachat na huyo mtu hakuna. So kuangalia kwa simu ya huyo mtu akapata alikuwa anachat na mtu mwingine, ndio mtu mwingine anachat na mimi. Uzuri hatukuwa tunachat direct na huyo mwenye alikuwa ananipigia sasa ndio driver, hatukuwa tunachat direct. Hiyo tena ndio kitu ilinisaidia. Juu tungekuwa tunachat direct wangepata tu information tu direct, na hapo ndo penye ningefungwa kabisa. Aya, kutoka nikakaa kila siku nilikuwa napelekwa huko polisi kuangaliwa, kuhojiwa niseme ukweli, but sikuwahi sema ukweli. Si anti yangu akavunjanisha hizo lines, alikuwa anatumia juu alikuwa anataka kumtrack, akavunja. Life kutoka hapo sasa nikasema sirudi kwa hiyo nyumba juu mama wa hiyo nyumba ameniweka nje, sitaki na sitaki kabisa. Wakaniambia watanifunga jela, na mimi juu nilikuwa muoga nikafikiria jela miaka 5, na wakaniambia wataweka red stamp kwa nini, kwa PP. Ayo nikasema hapana, nikarudi tu kwa hiyo nyumba, lakini maisha haikuwa same. Kurudi kwa hiyo nyumba niliteseka hata kushinda venye nilikuwa nimeteseka. Hawakuwa wananiongelesha, walikuwa wananibeba wananipeleka mpaka kwa jirani nifanye huko kazi. Walikuwa wananinyima chakula completely. So venye mimi nililala njaa siku mbili tatu, mi nikagoma kazi, nikagoma juu hiyo saa wamenifungia internet, wamechukua simu, sina kabisa venye naweza communicate juu simu ilibaki huko kwa polisi, sikuwa kabisa na venye naweza communicate na mtu. Mama yangu uzuri alikuwa na namba yao, alikuwa anawasumbua kila saa, nataka kuongea na mtoto wangu, nataka kuongea na mtoto wangu. So anawasumbua but unajua tu they don't care at all. Nikachukua nikagoma, nikasema nasikia ni venye nilikuwa na simu, nilikuwa nasikia watu wakisema ati ukisumbuliwa, ukinyimwa chakula unagoma, then wanakurudisha ofisi. Mimi nikasema nikagoma, si ndio nilikuwa nimeharibu kila kitu. Nilifungiwa kwa bedroom na kufuli na lock. Nilifungiwa na lock wiki moja mzima. Naitisha hata kwenda kwa choo hakuna, wananiambia nikojoe hapo ndani, nifanye kila kitu hapo ndani, hakuna chakula, hakuna maji ya kunywa, wiki mzima. So after hizo siku, wiki mzima nikakuwa sina nguvu kabisa, nilikuwa naona kitu kama naenda kukufa. Sina nguvu kabisa, nimekojoa kwa hiyo room, unajua tu lazima kukojoa, hata kama hauna chakula lazima tu ukojoe. So huyu baba akakuja akafungua mlango siku, sasa ilikuwa siku ya 8 ya akafungua mlango akaniuliza, unataka kwenda kwa ofisi ama utakaa hapa? Nikamwambia nataka kwenda kwa ofisi, sikai hapa. Nikachukua, sinasikianga watu wakisema ati unapack unaenda, mimi si nikachukua nilikuwa hizo siku zenye nilikuwa nakaa hapo ndani bila kufunguliwa mlango, nilikuwa nishapack. Nikavuruta bag yangu nikasema mimi naenda kwa ofisi, sikai hapa. Tena akaniambia rudi uchukue, sijui walinidanganyisha rudi uchukue kitu, sijui waliniambia nichukue nini ndani. Kuingia tu hivi na wakafunga mlango tena. Kufunga mlango siku 2. So kuna huyu polisi mwenye alikuwa hapo at least mzuri, alikuja kunijulia hali, akaniuliza uko aje, kuniuliza niko aje. Kukuja akapata nimefungiwa kwa room, akawaambia nataka kuongea na mimi. Na huyu polisi alikuwa kind hearted kabisa.
Endelea.
Akawaambia nataka kuongea na mimi. So kukuja akapata kabisa life hapo ndani haikuwa mzuri kabisa. Huyu polisi alikasirika. Akawaambia nilikuwa nimeshaelewa nilikuwa nishaelewa lugha yao. So polisi akawaambia tulikuwa tumesikilizana, msichana anakuja kufanya tu kazi na hataenda mahali. Kama mlijua mnakuja kumtesa hivi, mngeniambia nimrudishe kwa ofisi. Huyu ni mtoto wa wenyewe. So huyu polisi alikuwa mzuri. Akawaambia wanifungulie. Akaniambia, akanichukua, kuna nyumba inakwanga kando ya mzae. So akanichukua akaenda kunikalisha huko, akaniongelesha, akaniambia Umetoka Kenya kwa sababu ya tabu, unataka pesa, so wewe fanya tu kazi, hata wasipokuongelesha, wasipokufanyia nini, wewe fanya tu kazi. Miaka yako 2 itaisha, urudi kwenu. Nikamwambia ni sawa, lakini sasa maisha imekuwa ngumu kabisa. Akaniambia naelewa, lakini wewe fanya kazi tu, kwa sababu wamekataa. Tumepigia ofisi wakuja wakuchukue, lakini sasa mama amekataa, amewaambia kazi yako ni mzuri na hataki kukuachilia uende. Sasa na hakuna venye polisi watakuja kukuchukua na hakuna venye ofisi itakuja kukuchukua na madamu amekataa. Akasema ni sawa, mimi nitajaribu venye nitaweza, lakini maisha ikikuwa ngumu kabisa mimi ai sitaweza. Akaniambia ni sawa, nitakuwa nakuja kukuona kila siku. Huyu polisi alikuwa anakuja kuniona kila siku usiku. Siku za kulipwa mshahara yeye ndiye alikuwa anatuma pesa nyumbani. Kumbuka hiyo wakati sina hata simu ya kujulia mamangu hali. Huyu polisi ndiye alikuwa anakuja kila siku usiku, ananipea simu yake, naongea na mamangu hata 2 hours na simu yake. Anapiga direct, si ati WhatsApp, anapiga tu direct. Naongea na mamangu, nikimaliza ananiuliza umemaliza, umemwambia kila kitu, ongea na yeye, umeongea na mtoto wako kwa sawa, kama nipigie tena. Yaani huyu polisi alikuwa tu caring. So hao watu wakaona huyu polisi ananipenda sana, wakaona waanze kubadilika, wakaanza kubadilika tu kidogo kidogo. Ya ndio sasa life ikaendelea, nikakaa karibu miezi 6 7 ndio nikakosa, ndio nikabaiwa simu. So after miezi 6 hapo ndio nikanunuliwa simu. Ya nilinunuliwa simu September last year. So si waliona nimeanza kumaliza miaka yangu 2 inaanza kuisha, wakabadilika kabisa, wakaanza kunipenda, wananiletea machakula kutoka nje, vitu tu mingi. After kumaliza contract, na unajua tu mtu unakujanga huko kwa sababu ya shida. After kumaliza contract sikuwa na pesa, nikaamua tu niongeze, but life sasa iko so good kabisa, natreatiwa poa, hakuna mtu ananigombeza, hakuna mtu ananionea ubaya, unaona, wamebadilika kabisa, hata siamini ni wale watu nilikuwa nateseka na wao. Maisha saa hii iko sawa kabisa,
Doreen,
siamini eh?
kwani bado uko kwa hiyo nyumba?
Bado tu niko kwa hiyo nyumba, sinakwambia wakati nilitaka kurudishwa kwa ofisi, madam alikataa, alikataa kabisa.
Eh.
Alikataa, wakampigia simu kutoka kwa ofisi wakamwambia tunakujia huyo msichana, akakataa, akasema nililipa pesa zangu na huyo msichana anafanya kazi venye mimi nataka, sitaki kumwachilia na sitamwachilia. So office wakasema hakuna venye wanaweza niachilia, hakuna venye wanaweza nichukua.
Na sasa Doreen, nikuulize, saa hii umekaa miezi ngapi hapo?
Saa hii naelekea miezi 5.
Kwa hivyo uko bado kwa contract.
Hapana, nimemaliza contract, nimeanza contract ingine.
Na si umesema ulikuja March 2020?
Yeah, this is 2022.
Oh, guy.
Yeah.
Ah.
Eh,
Kwa hiyo nyumba tu.
kwa hii nyumba tu, but nakwambia kutoka waninunulie simu wamebadilika. Juu pia nilianza kukua kiburi, niliambiwa nikuwe kiburi ndio waniogope.
Oh, nao polisi. Na walikuongeza mshahara?
Okay, huyo polisi alikuwa anataka waniongeze wanilipe shilingi 1,300, lakini walikataa, wananilipa shilingi 1,100 saa hii, but kwa contract walikuwa wananilipa 900.
Ah.
Eh,
Wa.
yeah.
Kwa hivyo ungetaka kuambia Wakenya wenye wanataka kukemboi aje?
Okay, Kukemboi, Kukemboi, sidhani kama kukemboi ni kitu poa, but kama umeona, ukiona maisha imekuwa ngumu kabisa, mbaya kabisa, na unaona penye unaelekea ni pabaya, kama venye mimi nilifungiwa kwa hiyo room, unadhani life ilikuwa poa hapo ndani?
Mm. Mm.
So ukifika hiyo kiwango ya kufungiwa kwa room, ukifika kiwango ya kuchapwa, toroka, kwa sababu hata ukienda polisi hawatakusaidia, watakurudisha tu kwa hiyo nyumba.
Kwa hivyo ni vizuri uende wapi?
Kuna wenye
Polisi ama ofisi ama kwa mosque?
Unaweza enda kwa polisi, juu hapa kwangu hakuna mosque karibu. So unaweza enda polisi, ukiona wamekurudisha kwa hiyo nyumba na unaona maisha ni ile ile, afadhali sasa uamue tu ukemboi, afadhali uende ukishikwa na huko nje upelekwe deportation. Na ukifika polisi usipeane namba ya madamu wa boss wako, usipeane, useme hauna.
Kwa hivyo mtu akishikwa asipeane namba yake.
Asipeane namba ya boss wake kwa sababu watapigia huyo boss na wamrudishe kwa hiyo nyumba.
Ah.
Kwa sababu najua wako na nini, huanga wasikizi sana Wakenya, wanasikizanga sana side yao, side ya boss wako kushinda wewe.
Ah.
Kwa sababu mimi hata hapo kwa polisi sikumbuki nimewahi sikujieleza chochote. Nilikuwa tu naenda kuongea hivi, nimewekelewa makofi, napigwa nini hapo tu polisi. So kuna huyu polisi mwenye alikuwa ananitetea, kuna mwenye alinipiga vibaya sana mpaka nikafura kila mahali, si mpaka masikio moja ilifunga, sikuwa nasikia kabisa. So kuna huyu mwenye alikuwa ananitetea mpaka alikuja siku moja akapata na chapo hapo ndani, akanichukua akanipeleka, akaambia polisi imeisha, khalas, sasa nitafanya nini? Nitarudisha huyu msichana mahali alikuwa kwa bosi wake. So kunirudisha huku ndio akaongelesha hao, akawaambia hapana, mtreat huyu msichana vizuri, tena ni mdogo.
Yaani ulichapa polisi?
Nilichapwa vibaya sana, vibaya. Hawakusikiza side yangu,
Walisikiza side ya nani?
walisikiza side ya boss.
Side ya Mwarabu.
Yeah, hawakunisikiza mimi.
Kwa hivyo huwa wanachapa watu.
Walinipiga, sijui kama kuna mwingine ashaipigwa. Mimi nilipigwa, unasikianga kupigwa, sikio moja iliisha. Sasa hii ndio hiyo sikio imeanza kurudi vizuri, lakini haisikiangi.
What?
Yeah, sure, nilipigwa vibaya sana na siwezi kudanganya, nilipigwa.
So guys, you have heard what normally happens when you kemboi, na ni wakati mgani unafaa kukemboi na kwa nini unafaa ukemboi. You have heard it from Doreen, our guest, and for more information you can follow her on her YouTube channel. She is Doreen the Poet. She has an amazing content. You just go subscribe to her channel. You will really, really love it. So Doreen, do you have something to add?
So lastly, mtu asikemboi juu ya pesa, ati juu nje wanasema pesa ni mingi, mtu asijaribu kutoroka juu ya pesa. Juu yes, pesa ziko nje mingi, but remember unalipa rent, unanunua chakula, unajifanyia kila kitu. Na huko nje pia unaweza enda kwa nyumba ufanye kazi na usilipwe, na hakuna mahali utawapeleka kwa sababu hauna hata chochote, hauna income, hauna ID ya huku, hauna chochote. So atakataa kukulipa na hakuna mahali utampeleka.
What?
Ya, na hakuna mahali utaenda kumripoti ati amekataa kukulipa kwa sababu haujaandikishana na yeye mahali.
Okay.
Yeah.
So guys, we are going to end this conversation here, and maybe another day we will be back with another different content. And we wish you all the best and a peaceful month. So bye-bye for now.
Bye. Bye. Bye.